Halo? Samahani kwa kukusumbua, nilikuwa najua umeshalala ndio maana nikaamua kutuma message.
You didn't. I was in a terrible dream. Thank God nikaamka. Anyway, umepata chochote?
Kuna ujumbe na mistari ya kibibilia juu ya jambo la hatari lijalo. Ninavyohisi huyo babu ni mjumbe.
Messenger from where? Why me, Prof?
Sidhani kama ni wewe tu uliyepata huu ujumbe. Umeshaongea na ndugu yako hivi karibuni?
She's super enjoying her life. Sidhani kama anapata hayo maroroso. Ila I have asked her to come. Nitaongea naye.
Inavyosemekana ni mapacha tu ndio wanaweza kupokea huu ujumbe. Fuata sauti yako ya ndani, asema mtumishi wa Mungu.
Says who? Mwanasayansi au mtumishi aliyeacha utumishi? Hello? Prof.
Ni bora ningevumilia. Simuona kilichotokea mchana. Naogopa kuunguza nyumba ya watu.
Pasha au unaogopa? Hapo nje kuna upepo. Alafu nyewe wakishua mnakuwaga na vipashio vya umeme.
Umejuaje kama ya mihogo ingeweza kuokoa njaa ya mtu? Alafu inaonekana inaunga. Nitakuwa nakupa hela kila siku unaniletea.
Nani amekwambia kama mimi nitarudi? Ha? Naipenda kazi yangu, ila uhai wangu naupenda zaidi. Nani anataka kuweweseka? Mimi bro akirudi tu hapa, sikusubiri kukuche na sepa zangu.
Ila ni bora umeona. Maana hata mimi nilikuwa najiuliza. Kwa hali niliyopitia nyuma, kaka hata nimwambie nini?
Kuondoa sikio la mwanadamu kwa meno kipengele. Kwa lazima awe na mashaka kama hivyo. Sababu sio kitu. Eh?
Martina, unaishi wapi? Kama kuna mali nimekuona vile.
Hajaijua mitaa vizuri, ni kivule picha ya ndege, ila ana pacha wake.
Wanafanana kama mayai.
No way.
Shauri zenu kama hamwamini, ngoja mkutane nao.
Sisi tunaishi Kivule frame 10. Yes.
What a coincidence.
Si anasema mwenyewe niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyojificha ambayo hukupata kuyajua. Ni mara ngapi tunamwambia, lakini yeye anafuata kiongozi wake wa kanisa. Tumwache, si tuendelee na yeye na tukatoe taarifa kwenye vyombo vya dola juu ya kupotea kwake. Tuanze kwa kutubu. Mungu wetu mfalme, mwokozi na kimbilio letu, tukitambua ya kuwa tumekutenda mabaya kwa kufikiri, kutenda au kutokutimiza wajibu, tunakuomba kwa rehema yako iliyo kuu utusamehe makosa yetu na utuongoze katika njia safi zenye kukupendeza wewe.
Rudi ulikotoka kwa jina la Mungu.
Nilikotoka watu wote wanalisifu jina ulilolitaja. Nimetumwa kukuletea habari. Mnyororo wa damu yako uko hatarini kuzama ulimwengu wa kiza.
Ulimwengu wetu hatuelewi mafumbo na tunaogopa watu wanaokuja na kupotea. Ujumbe wako ni nini ili nielewe?
Malango ya makazi ya kiza kinene yamefunguliwa na pacha wako hatakiwi kukaribia nyumba ile.
Nyumba? Nyumba gani? Nini kitatokea?
Na ile ndio njia ya lango kuu la ulimwengu mweusi.
So guys, who remembers this song? These guys.
Gani hiyo?
Maybe these guys, you don't remember them. Walikuwa vijana hivi wanaimba. Singing is so good. Hmm? Shemeji boys. Na wewe pia ukumbuki ujui?
Shemeji, mimi nikisikia tu hiyo inavyoanza tunaenda sambamba.
Ilikuwa inaimba hivi. Vipi mchizi wangu na kuona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi.
Au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili niambie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie jinsi gani unachowaza, sema basi ni kipi kinachokusumbua nafsi, niambie basi, au kuna kitu kimekugasi? Bwana, umenikumbusha mbali. Bwana, hao vijana walikuwa wakali sana, sijui wameenda wapi legends hawa.
Yaani mmefanana sana hizi. Ila wewe pacha yako Anaonekana hakuwa na hatari. Wamekunywa kwa furaha mpaka wameondoka.
Wewe ndio nimeambiwa unaweza kunipa namba ya yule kaka walikuwa naye eti anatumbuiza hapa.
Sawa. Okay. Utakopi kwenye simu au kwenye karatasi?
Au kopia. Asante.
I don't know. And shemeji usiruhusu baby kuendesha gari kwa sababu unajua usalama, akiendesha gari usalama wake uko mikononi mwetu.
Brown, unategemea kuishi hapa kwa muda gani?
Huku mimi ndo nimehamia mzee. I don't see kitu tahama. Unafikiri mimi nakaa mbali basi mzee? Tena nafikiri ingekuwa vizuri mpite mkapaone. Yaani ni hapo tu, mimi niko barabarani kabisa. Au shemeji unasemaje?
No worship.
Sema nini ndugu yangu? Siku nyingine usije ukamruhusu shemeji yako aendeshe gari akiwa maji kiasi hiki.
Unafikiri tusingefika basi? Tungeona hatuelewi, tungepaki gari kidogo, alafu tungeucharaza usingizi.
We lady, we drive very, very careful. Not like you guys. You mnakuwa mna haraka sana. Baby, just sit there and relax. I'll take you home safe, okay? And baby, you know that I love you.
Enjoy.
I am enjoying the life with you, babe.
Pole sana kwa adhabu na hongera kwa ushindi, maana hii ni zawadi kubwa sana.
Waumini wetu wanatusubiri kwa hamu kubwa sana. Tuna habari njema ya kwenda kuwapa.